Leo ni miongoni mwa siku bora sana kwa mashabiki wa klabu yetu ya Young Africans popote pale ambapo upo ulimwenguni, kwa sababu vyuma vitatu vimeshuka kwenye benchi la ufundi. Hapa namzungumzia Manu Rodriguez, namzungumzia Tshephong Mokoela, lakini pia namzungumzia Thomas Matthew. Wote hawa wanaingia moja kwa moja kwenye benchi la ufundi. Lakini habari nyingine kubwa zaidi ni kuhusiana na Israel Mwenda au Isra, ambaye ilikuwa na tetesi kwamba pengine atarudi kwenye klabu yake ya Singida namna gani, lakini Israel rasmi amebaki Yanga na ameongeza mkataba. So story yake nitakwambia baadaye, lakini sasa hivi kwa kwanza tuanze na kocha msaidizi ambaye anakwenda kuungana moja kwa moja na kocha wetu mkuu Romain Folz. Kocha wetu msaidizi ni kocha ambaye ana background nzuri kwenye soka lake kwa sababu amepata nafasi ya kufanya kazi FIFA, amehudumu pale FIFA, lakini ukiachana na kuhudumu FIFA pia amefanya kazi na timu ya taifa ya Costa Rica, lakini pia amefanya kazi pia na timu ya taifa ya Venezuela. Lakini ukiachana hivyo pia amefanya kazi kwenye academy ya Olympique Lyon ya pale Ufaransa. Unafahamu kwamba Olympique Lyon ni miongoni mwa klabu kubwa sana pale Ufaransa, na academy yao imetoa pia wachezaji wengi wazuri. Ukiachana pia na hivyo, tumemuongeza pia bwana Thomas Matthew. Huyu jamaa ni gwiji kwelikweli pale Afrika Kusini, kwa watu ambao wanaifahamu SuperSport United. Jamaa amefanya kazi pale miaka 10, lakini pia ameibua wachezaji wengi wakubwa ambao leo hii tunawajua, wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza kombe la dunia mwaka 2010, lakini pia wamepata nafasi, wana heshima kubwa pale Afrika Kusini kama kapteni wa sasa hivi wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Mokoena ni miongoni mwa vipaji ambavyo yeye pia aliviibua na wanafanya vizuri. Listi ya wachezaji ambao wameaibua ni nyingi sana. Kwa hivyo ni mtu mzuri ambaye anakwenda kuwa mkurugenzi wa ufundi pale, technical director, ambaye anakwenda kuhusika kutengeneza mambo yote ya kiufundi pale, anakwenda kusaidiana moja kwa moja na kocha wetu mkuu na benchi nzima la ufundi kuhakikisha tunaendelea kufanya vizuri. Kocha mwingine ambaye amejiunga na sisi ni kocha wa mazoezi ya viungo, namzungumzia Tshephong Mokoela. Huyu pia ni Mwafrika Kusini, yeye ametokea kule Al Ahli Tripoli ya Libya na moja kwa moja anajiunga na Young Africans kwa sababu pia ni pendekezo la Romain Folz. Anapenda namna ambavyo jamaa anafanya kazi yake and all that, lakini kizuri ni kwamba huyu jamaa anapiga hadi mkono, so mjiandae kwa lolote lile. No, football is a fair game, but that was a joke. Ukiachana hivyo, nilikwambia kuhusiana na Israel Mwenda, kulikuwa kuna story kwamba pengine akaondoka zake akaenda Singida kwenye timu yake, lakini what happens ni kwamba ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia Young Africans na atakuwa mchezaji wa Young Africans kwa msimu unaokuja. Unafahamu kwamba jamaa amekuja msimu wake mpya kabisa, amejiunga na Yanga nusu msimu naweza nikasema, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana katika kipindi chote ambacho amecheza katika nafasi yake, amefunga magoli, amechangia magoli. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye ni mtu sahihi kuendelea kubaki kwenye klabu yetu ya Young Africans. Israel ni mchezaji mzuri sana na ni vizuri kuendelea kuwalinda wachezaji kama hawa kwa sababu ni mchezaji ambaye moja kwa moja anakwenda kuifaidisha timu ya taifa, na ndio maana pia leo nimevaa jezi kwa sababu timu ya taifa ya Tanzania wiki ijayo kama kawaida tunakwenda pale kwa Mkapa, nitakuwa nimetinga uzi wangu kwa ajili ya kwenda kuishangilia kwenye ufunguzi wa CHAN. So do not miss that one. Comments zangu kwenye yote haya yaliyofanyika, naweza nikasema ni mambo mazuri sana. Benchi letu la ufundi linaendelea kuwa strong. Tunafanya usajili kama mwaka jana tukuchukua makombe matano. So this is crazy man. I love this. So tuendelee kufuatilia, vyuma vingine vingi vinakuja. So most probably kuna mambo mengine mengi yatatambulishwa. Ciao, Temi Reacts.